Site. So unasikia ati mtu anawaambia, "I the Lord knows the plans I have for you." Unamuuliza, "What? Can it be?" But he spoke with a lot of confidence as if alikuwa anajua kenye anasema. And here we are. Bwana Yesu asifiwe. Among the house fellowship members, only three remained loyal and committed to CLM up to date. And up to date, only two are with us: Helen Wanjiru and Titus Gaturu. Through the grace of God, the number of members increased rapidly until the space was so small for us, and we had to do few fundraisings, see few, many, to buy church benches, offerings, drums, and church instrument. Ndarama kũgũra twekire fundraising ithatũ na ciarĩ na ageni a gĩtĩo. Offering bag tulifanya fundraising mbili. Kununua benches za kanisa fundraising saba ndio tuweze kununua, na zilikuwa na wageni waheshimiwa.
Akiwa Martin mmoja.
Na Martin alikuwa mgeni na alitupatia pesa nyingi na bado tukaendelea na fundraising. Hiyo kanisa ya Makaton haikuwa kitu ambayo inaweza itanishwa na Mungu. So hapo pa kuitanishwa na Mungu tulikuwa tunaomba bila kusema. Kama Baba, katika jina la Yesu ingia kwa hii nyumba. Haungesema inaitanishwa na jina la Mungu. It was very ugly, but the grace of God was sufficient. After 2013 election announcement, tukafukuzwa pale. Maana yule mtu alikuwa wa mlengo mwingine, akafikiria sisi kwa sababu tulikuwa na Wakikuyu, labda tuko mlengo mwingine, akatufukuza. Tukakuja Githurai. Githurai we got sheltered, kanyumba kama kaa kamefunguliwa upande mmoja. Hapo ndio tulikuja tukashelter na hizo forms. And ilikuwa kazi. Hizo forms kutoka Mathare mpaka Githurai zilibebwa na mgogo ya Reverend wetu. Siku ya leo tutakusugua hiyo mgogo. Akakuja na hizo form tano, ni vile sikazitoa ziko huku juu, tumeziweka kwa archive ndio tuwe tunazikumbuka vile zilimkatakata huku. So mahali aliziweka si ati aliekewa vizuri, aliziangusha mpaka mwenye alikuwa hapo akamuuliza, "Niki wewe mzuri, kwani umetupa hizi bench?" Akamwambia, "Hapana, sina mahali pa kuzipeleka, kama unataka chukua." Akamwambia, "Mzee, unaonekana umechoka, umetoka wapi?" Akamwambia yeye ni mtumishi wa Mungu. Akamuuliza, "Naweza kutafutia hall ya kanisa?" Sasa hapo ndio tulipata hiyo kibanda ya makaa. Hiyo kibanda ungeingia ukiwa beautiful as you are. Unaona vile niko na iko ya white, ulikuwa unatoka hapo ikiwa ya black. Ile tu unapakiwa tu dye for free. Ukiwa mweupe unatoka hapo uko mweusi. Maana ile vumbi ya makaa hata tukimwaga maji haiko inaisha. That's how bad it was. Na haikuwa na mlango, tulikuwa tunaacha vitu zote hapo, tunaamini Mungu. Within two Sundays kanisa ile ikajaa. Naona Mama Liwe vile anasmile anakumbuka. Kanisa ile ikajaa. Tukawa tunaanza kuivuruta na magunia. So the second church kutoka kwa Makaton ni magunia. Tukaivuruta na gunia ikaenda haina shape. Na hizo gunia zilikuwa zinakuliwa na mbuzi, tunakuta ziko nusu. So tunasoma tukiwa nusu huko, gunia zimekuliwa na mbuzi over the week. So ile kanisa tukang'ang'ana pale, tukaambiana tujenge kanisa ya mabati. Alafu kitu tulikuwa tunamiss sana ilikuwa inaitwa kanitha. Mutiraririkana kanitha? Matwamisa kanitha wa kũrathwo hivi. Maana tulikuwa na kanisa za Gikomio. Mpaka kuna watu walikuwa wanatuambia ati ni kiubu kia hawawezi wakakuja hapo. Sasa tulikuwa tunaambia Mungu, Mungu ukitusaidia tujenge kanisa ya tutakushukuru. Bwana Yesu asifiwe. So tulijikaza sana tukajenga kanisa ya kũrathwo. Hiyo kitu hatutaisahau. Kitu kingine tulikuwa tunamiss sana kujenga mlango. Leo hatujafika. Kujenga kanisa iko na mlango ni kitu tulikuwa tunatamani sana. Maana kanisa yetu mlango ilikuwa ni gunia, so unaingia hivi. Sasa mtu alikuwa anakuuliza kanisa yenu iko wapi? Alafu anakwambia ni ile yenye ni ya gunia. Sasa tulikuwa tunataka tumwambie ni ile iko na mlango ya chuma. So tulikuwa tumeimiss sana. Tukajenga kanisa kubwa ya kurathwo na ya mabati side na juu, na tukavanish kila kitu na vitambaa tukaweka. Siku moja, sema siku moja, on 30th October 2016 around 3 p.m., thaa 9 cia muthenya, Hiyo kanisa tumejenga hivyo na tukafurahia, iko na mlango, iko na viti, iko na vitambaa za madhabahu, ikashika moto. Bia jirani yako, ikashika moto. Mnaweza ona hiyo scribe hapo, ikachomeka yote, ikaaguka yote chini. Zimamoto zilikuja, zilijaribu kuzima, zikashindwa. Ni wangapi waliona hiyo moto, watu wa soko? Inueni mikono tukuwe na witness. Wow, thank you so much. Mlitusaidia kuzima ama ni nyinyi nilikuwa nasikia nikiwa huko mnasema kanitha katika ama. Kuna watu nilisikia huko. Nikiwa huko, unajua sasa umati ulikuwa umekuja Githurai yote waone kanisa inachomeka. Sasa nikiwa huko katikati hata mimi najifanya uniruka. Kasikia watu wanasema na hii kanisa si ya ukweli. Haiwezi, kanisa haiwezi chomeka. And so the following day, it was on a Sunday, tulienda tu tukasomea hapo. Sasa hivyo unaona hapo kapicha kamekatwa, hapo ndio tulisoma. And mark you, our dad alikuja hiyo siku. Aiguire ciana nĩ ciahĩrwo, alikuja. Dad, we really salute you. Umesimama nasi sana. So tukajenga kanisa ingine through fundraisings na tukajenga kubwa sasa hata kuliko hiyo. Ushaiona watu wanajilipishia? Umeona hii kanisa iko hapo kubwa imemalizika ya blue. Hiyo sasa ndio tulijenga kubwa na ikapanuka mpaka watu walikuwa wanasema hii kanisa ilichomeka ikapanuka. Kwa sababu tulikuwa na fujo. Ndio watu wajue hii kanisa ni ya kweli. Unuruereheria ati watu wajue hii kanisa ni ya ukweli. Wacha nikwambie. Vile tulimaliza na tuweka kila kitu tena. After 2 years kanisa likakuja likabomolewa na Kenya Railways. Wakabomoa kila kitu. Unaona mahali tu tiles tumekanyagwa kanyagwa. Ikabomoa kila kitu, ikakanyaga tiles zetu, ikakanyaga, ikakanyaga mabati, zikakaa kama bebe. Ikakanyaga. Sasa hapo ndio Martin kukumbuka ile kanisa tulikuwa tumejenga na vile ni kubwa na tumevanish kila kitu. Alipanda huko juu. Akaambia huyo mtu wa tractor mpaka uniue ndio ubomoe hii kanisa. Utomra Martin ikoroka akone ya Ngai no igutura. Kila kiote irio ni Ngai ni igutura Martin ikoroka. Yule alikuwa amekatalia hapo. Akateremuka na kanisa likabomolewa. Unaweza ona hapo mahali ilibomolewa kabisa na ikaisha. That was I think around the third blow yenye tulipitia gumu sana. Sasa una imagine nimekuita fundraising kama 5 na bado kanisa limebomolewa, hapo unaweza ona kama ni la kweli. Imagine nimekuita fundraising kama 5, ya kwanza kanisa ikachomeka, ya pili nikuite Pastor Silas, hebu kuja kanisa tena limebomolewa. Utaniambia aje? Aki tulikuwa tumechoka, roho ya kujenga ilikuwa imetutoka. Tukaambiana sasa kitu tutafanya, tutaita watu wakuje tununue tent. Hatutawaambia tunajenga tena. That's where we bought the tent. Tunaona mahali kuna tent. Hapo sasa ndio tukanunua tent. Tukasema hawa watu wa kuchoma wakikuja, tutaambiana shika hapo hapo, tunatoroka na tent yetu. Watu wa kubomoa wakikuja, tunaambiana shika hapo hapo, tunahama na nini? Na tent yetu. Kama matie hende mahutie no hama tuliuraga nayo. And so we used to pin it on Saturdays, alafu tunaitoa on Sunday. It was so tedious. Hema ni nditũ, reke ndĩmwĩre. Ni ngumu hiyo, karibu tuchukiane. Maana nikivaa dress kama haka ka white, alafu kumenyesha, alafu hema tunaiteremusha. Hiyo matope. Aki. Baba Shiro si sahi we aigua ũguo enyita ũũ, aririkana. Amewahi kuja na nguo ya white unatoka ikiwa kama brown. Mpaka mtu anakuuliza kale kwa kuigaragaragia. Na ni hema mumeibomoa na matope na kunyesha na kuchoka, mpaka ulikuwa unaona tukisema the grace watu wanangoja tufunge macho, mpaka refu akatuambia siku hizi hatutakuwa tunasema grace tukuwa tumefunga macho, kwa sababu tukisema amen watu hawako, wametoroka. Sasa tukaambiwa tutakuwa tunaambiana shika mwenzako. Umeona hiyo? Pastor Peter ilitoka hapo. Kila time hapa akituambia tuseme grace anakuambianga shika huyo mwingine. Unajua ilitoka wapi? Watu kutoroka. Sasa akasema lazima mtu ashike yule mwingine tukisema the grace. Ndio waache kutoroka. That's how hard it was. So tukapin the tent. Alafu after 2 years sasa tulikuwa tumezoea mpaka hiyo tent tunaiweka hapo to test the crowd. Wanaweza kuja, tukaona hawakuji. Sasa tukasema ikaange hapo hatubomoi. Walikuja wakafence hapo tu tent imefika. Wakafence na wire mesh.
Sisi tunaona kanisa yetu ndio ile na hamwezi ingia. That was the third blow. Ile unasikiaga ino ni yako nina. Wamefence mahali tu tent imefika. Nyinyi mnaona kanisa ni hii na hamwezi ingia. Hapo tukaambia Mungu sasa eko ũrĩa wĩkaga rĩu mũthuri ũyũ wa matu-inĩ. Fanya vile unafanyaga. Kwa sababu sisi tumefika mwisho. Sasa tent yenyewe hata kufikia hamwezi fikia. Wamefence na wakasema ni obstruction kuingia kwa reli na tent yetu iko huko. I remember one Sunday we really begged them wakubali kutuinulia kila mtu akuge. Kuna arĩa mahikire na gũkinyĩrwo thĩgĩngĩ haha harĩ horu. Sasa hapa siku kanyagiwa tunainuliwa hivi akina mama Shiro tunakukaa hapo tetwathie kanitha. Sasa mko kwa ibada na unashindwa rĩu nĩngũhota gũkuka ngĩcoka. And by then I was 7 months pregnant. Sasa hata kuinama hapo ukuke, uko kwa kanisa na uko na stress, gũkuka atia ngiuma. Hiyo siku tukawaambia tafadhali, wacheni tu tutoe tenti yetu, twende nayo tu kwenye tutaenda. Vile tu tumetoa tenti hivyo, hiyo jioni kanisa zimefungwa kwa sababu ya COVID. Sasa unajua hapo washirika wamesema, he, ona kĩwĩra kĩu kĩhama kĩrarĩ kĩritũ, kanitha nĩ ciahingwe. Sasa Reverend ajisort hema zake, viti zake, ajisort vile kutaka. Bwana Yesu asifiwe. That's where we got hosted by one of us. Akatuhosti kwake, tukaenda tukajenga kanisa hapo. Kanisa tukaenda tukajenga hapo, tukakaa kwake kwa compound for 3 years. Na huyo mtu alituhost ako kwa nyumba. Mnamjua? Mnamjua? Huyo mtu alituhost for 3 years. Tukiwa hakuna mahali pa kwenda, hatuna anything, tuko tuna tent. Tusemeni abarikiwe. So he hosted us for 3 years, our reverend, in his own residential plot. In fact, wengine wenu walikuwa na shida kuniuliza, "Pastor, hatujua unaishi wapi?" Nawaambia mtajua later. Because nilikuwa natoka kwa nyumba like 6 naingia kanisa kwa sababu unafunga tu mlango, kiti iko hapo. Sasa nakaa hapo, kama ni kachai nilibeba na kunywa hapo na kabotoro nikigojea washirika. Bishop, nikwambie siku moja ulikuja. Ulikuja mapema kama vile umekuja leo. I know you are a punctual man. Hiyo siku ulikuja hatukuoga. Kwa sababu tunaishi na kanisa kwetu na bafu ni za pale karibu na gate. Si mnakumbuka? Sasa amekuja mapema. Utatoka na kitawe hivi ukienda bafu. Hiyo siku nimekwambia Bishop hatukuoga. Tuliingia tu kwa church na hukujua. That is how bad it was. No privacy. Your space is so much invaded. It's like uko tu mtumwa na uko kwako. Nikajifungua mtoto. Hakuna choo kwa nyumba. Kanisa wamesharauka hapo 6. Sasa mimi inabidi na ni CS naamshwa 4 nikule niende choo squad kama 5 kabla 6 ifike, ndio kuanzia hapo ni kujikaza. Nũraigua gwĩkĩra handbrake. Ĩkũgucia handbrake igaikara oni mpaka watoke kwa church. Alafu church yetu iko na urafiki ingine, hatutokagi mapema. Sisi hata leo hapa tunaweza toka saa 2 usiku na tuko sawa. Tuko tu na hiyo, na hiyo tulitoa kwa our sisters wengine hapa wanaitwa Blessed Sisters. Hata kesha unaweza kuta tunaendelea hivyo. Kesha iliisha 4 lakini bado tuko huku. Sasa mnakuja kesha na niko na kabebi kamiezi. You cannot even sleep. It was that bad, but tulijikaza for 3 years. Lakini wacheni nikwambie the goodness of those 3 years. Ambia jirani yako the goodness of those 3 years. We saved more than 5 million within those 3 years. More than 5 million. Si loan. Hebu ambia yule mgeni si loan. Savings zetu kama kanisa tunaekelea, Tunaekelea. Tulikuwa tunajiambia sisi ndio masponsa wa hii ministry. Masponsa mko?
Yes.
Masponsa wa CLM? I remember siku moja pesa za ziliisha. Tulikuwa tumefikisha hapa, hatujajenga huko juu, pesa zikaisha. Chairman akatuambia hakuna mtu anachukua loan na hakuna akaunti ya kanisa inachukua loan. Kama kuna mtu ameweka pesa kwa bank na hatumii, alete kwa kanisa. Umewahi ona surprise? Mimi nilisikia ni kama kitu haijawahi tendeka, alafu nikasikia ni kama scam. Ona kanitha ĩno itwo kuona yo itheru. Ati uga atia? Mtu aende atoe pesa kwa akaunti alete kwa kanisa alafu atarudishiwa. Nyinyi mlisikia aje? Si hivyo tu ndivyo alisema. I tell you, hata kanisa iko imeisha, nyandĩka 500,000 ngarehe rũciũ, 100,000 ngarehe rũciũ, 300,000, 1.8 ililetwa na hawa watu unaona, wakawekelea kwa kanisa nyina Mwangi na umenye andũ matigagĩrĩra kanitha. Hata wengine walienda home wakaanza kustuliwa na wale wengine, "Kai, uliekelea kwa kanisa, kanisa ni scam." Hiyo imeenda, hiyo imeenda. Walikuwa na huzuni, but I tell you, as we are talking today, hakuna mtu hatujarudishia pesa yake. They trusted us with their money, we have given them back and they are blessed. Bwana Yesu asifiwe. That is how united we have been by the grace of God to ensure this work of God imeendelea. So tulitoka kuhostiwa, tuanze huko Mathare. Tulianza Gonia, tukaenda, tulianza Cartons, kanisa ya Carton World, tukaenda Gunia World, tukaenda Mabati World, tukahostiwa kwa wenyewe, hata hatujui tunaishi aje. Sasa tuko on a permanent sanctuary ambayo tumenunua without a loan na tumejengea Mungu madhabahu. Hallelujah, glory to God. We don't know how we made it.
Yes.
But one thing we know, Jehovah tukitoka. Bwana Yesu asifiwe. It is a story of a journey. You may ask yourself, why are we celebrating on 14th year? Kwa nini hatujai celebrate any other year? Why have we never given back to the servant of God? He has been in this service for 14 years. Hatujawahi mulipa hata shilingi. Muthuri ũyũ ndarĩ ekĩra thuti umĩte kanitha. Muthuri ũyũ ndarĩ aruga gwake mũtu. In fact, Bishop amekuwa akimsukuma sana, una survive aje? Nasikianga akimpigia simu namuuliza una survive aje?
Mbogi ya Esther na Freddy kwa soko.
Mimi kwangu watoto wana.